Pige makofi.
Jamaa, tuwapige. Tuwape maua yao, tuwape maua yao mapema.
Makofi ya heshima. Makofi ya heshima kwa Wagosi wa Kaya bwana.
Ndio, ndio.
Give it up for Wagosi wa Kaya. What up?
Ndio.
Inakuwaje?
Wagosi wa Kaya aka Mzinga Nyuki, tia mkono uone.
Gosi wa Kaya aka Mzinga Nyuki, tia mkono ngwane. Assalamu alaikum Dar es Salaam.
Assalamu alaikum Dar es Salaam.
Wa alaikum salam Tanga na
Wa alaikum salam.
Naam, tupo ndani ya jiji.
kwingineko. Eh bana, hii ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu bwana Mkoloni.
Naam. Hatimaye imefika.
Mkoloni is in the house, alafu pia Dr. John is in the house.
Yeah.
Huyu bwana akakupa AKA zake nyingine.
Ah, hapana, hajanipa, labda siri kafanya huyo.
Ana nyingine nyingi nyingi, lakini siku hizi wanamuita kocha. Sasa sijui kocha wa nini, lakini
Hiyo ndio barua hiyo.
Bwana, karibuni sana leo na tunapiga the classic nzuri sana baada ya kusubiri kwa muda mrefu.
Asante sana.
Bwana Mkoloni, njoo mjini bwana, mwambie Dr. John mjini bwana, tunakuja, tunakuja.
Ndio.
Lakini tunashukuru sana Bongo Flava Honors sasa imetuletea Wagosi wa Kaya kwenye The Classic, na naamini leo itakuwa ni moja kati ya show zetu nyingi tutakazokuja kuzifanya, because najua leo hatuwezi kumaliza.
Yeah.
You know, nyinyi ni watu ambao mmebarikiwa kuwa na classic albums kwanza ambazo ndani yake kuna classic songs za kutosha. Kwa hiyo tutakuwa tuna episodes nyingi nyingi, lakini kwa leo wacha tufurahie hapa, na bahati nzuri sana leo bwana, nyinyi mmekuja kwenye White House na studio mpya kabisa.
Yep.
Yeah. Kwanza hongereni sana kwa mjengo mpya na mandhari yake ni mazuri sana na tumefurahi kufika EFM.
Yes. Au sio? Eh?
Yeah.
Nashukuru sana. Sasa walau unajua bwana, sasa hivi Mkoloni generations zimebadilika sana eh?
Ndio.
Generations zimebadilika na kuna mambo mengi sana ambayo vijana wa sasa pengine hawajawayapata kuyasikia. Mimi naweza kuwa nayafahamu, hata DJ Musa anaweza kuweza kuyafahamu, lakini this new generation inaweza ikawa imepitwa na vitu vingi sana. Story ya Wagosi wa Kaya ni pana. Kwanza tukianza kwako Mkoloni,
Ndio.
Mkoloni umekuwa unahusika na story kwanza tu za watu wengi, yani wasanii wengi unahusika nao. Ukiuliza naye Dr. John utaambia bwana, da bwana yule jamaa alikutana naye sijui mwaka gani, yule mwaka alikuwa yuko hivi, yule mwaka alikutana na huyu, huyu alikutana na huyu, ndio baadaye wakakutana na Mkoloni, alafu unajua story zenu.
Ndio. Ni kweli.
So walau kwa kifupi kifupi tu tuanze na Dr. John kwanza.
Yeah.
Life before ya Wagosi wa Kaya ilikuwaje mpaka unakuja kukutana na huyu bwana? Because sasa kwa sababu tunakwenda kwenye Bongo Flava Honors, manake tuanze kuchimbua taratibu, alafu tupitie na baadhi ya kazi zenu.
Kwa kifupi kabisa ni kwamba zamani Tanga game ilikuwa linafanyika, tunakutana sehemu moja inaitwa Splendid.
Splendid.
Splendid. Ambapo pale tunakutana na DJ On miaka hiyo ya 95, 96.
95 hiyo.
Ehe, kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tuwepo na wasanii wengi ambao baadaye tumekuja kusikika kama hivyo Wagosi wa Kaya, Dani Msimamo, Mwana FA na wengine wengi sana zamani, akina Bad Spark hiyo, akina nani na watu wengine ambao baadaye wengine waliendelea na shughuli zao.
Sio mchezo. Okay.
Lakini mimi kama mimi nilikuwa ni mhamasishaji wa game.
Yes. Ehe.
Kivipi? Ni kwamba yani tulikuwa tunakutana, tukikutana kama vile kikao garden pale.
Yeah. Ehe. Ndio.
Jamani, mbona game limelala vipi nini? Nafikiri kipindi kile studio zilikuwa ziko chache. Nafikiri ilikuwa ni Bon Love pamoja na Sound Crafters, kitu kama hicho sijui.
Mm.
Kwa studio kama mbili tu na Master J pia MJ record 96 ngapi hiyo.
Okay. MJ. Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tumekuiva sana, lakini jinsi ya kuingia kwenye jiji ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo Mkoloni kama Mkoloni, mara ya kwanza kabisa Dani Msimamo alikuwa anaimba na Complex.
Yes, hiyo story na alisimulia Dani Msimamo.
Ehe, alikuwa anaimba na Complex. Complex alivyoondoka baada ya kumaliza shule Kopa, ile nafasi akaikava Mkoloni, wakaunda tena Mkoloni pamoja Dani Msimamo.
Mm.
Wao wakaunda kundi lao wanajiita Wu-Tang Clan.
Wu-Tang Clan.
Yeah, man.
Unaona, wakawa tuna perform hivyo.
Okay.
Sasa mimi ni mhamasishaji. Kwa nini? Mhamasishaji kwamba kukutanisha, tukutane, alafu nilikuwa na kiherehere sana mbele mbele, ile kwamba mimi nilikuwa MC, yani naita mmoja mmoja pale mbele majina na nini, ataanza nani, vitu kama hivyo.
Okay.
Sasa jamaa kuna nchenchia hawa, haiwezekani wewe unatuita alafu wewe uchana kwanza, chana wewe mwenyewe kwanza afu ndo tuite.
Okay.
Sasa ni kipindi hicho nilikuwa namuigizaga Busta Rhymes.
Mzee wa wuha.
Kuiweka sawa ni kwamba ilikuwa kwamba kama hawezi kuchana basi ile nafasi ya pale mbele kusimama kuwa kama mhamasishaji, atafute mtu mwingine anayeweza kuchana.
Kwa kama umenibana sasa hivyo, umenibana hivyo.
Ah.
Basi kabla kwenda hivyo, game ikawa inakwenda hivyo na kwenda inachangamka.
Kwamba okay.
Baadaye sasa mazingira huwa yanabadilika. Huyu anamaliza shule anakwenda huku, huyu akaenda kutafuta kazi zake huku, ni kulienda hapa kukaa patupu kabisa, Tanga imelala kabisa yani. Umeona eh? Washikaji wote hawapo. Sasa kipindi hicho Professor Jay naye amekuja ameanza kupata kibarua kipindi hicho kwenye kampuni ya simu. Ile tuzungumzia 98 nafikiri tunakwenda 99 fulani hivi.
98, yeah.
Umeona? Alivyokuja naye kaanza kama kuliamshamsha tena Professor.
Okay.
Naye akaanza kutafuta wasanii na nini, tunakaa wanakutana Police Mess. Wanakutana wanafanya hizo. Sasa imetokea na mimi na mishemishe zangu pia na professor alipoanzisha mimi nakuwa spandi. Sababu najisi kama yani kama shaka tamaa fulani hivi.
Okay.
Sikio nikakutana na Koloni sehemu moja garden, watu wanapenda kupumzika.
Sasa hapo ni kusimamisha hapo. Wakati wewe unataka kwenda kukutana na mkoloni. Mkoloni sasa nataka na wewe kabla ya kukutana na dokta, mpaka hapo alipofikia dokta mnakutana, nataka hiyo ya kwako hiyo.
Sawa sawa. Mimi nilikuwa niko Dar es Salaam.
Hapa hapa town.
Hapa hapa niko Dar es Salaam. Nilikuwa sekondari ya Tambaza nasoma. Kwa hiyo nimekuwa katika mazingira ambapo diplomats wapo, tuko nao, na mimi nilikuwa naishi kwenye jengo moja Kisutu, gorofa moja. Nilikuwa nakaa na Stigo wa Diplomats Yeah.
Ambaye sasa hivi yuko New York yule jamaa. Okay.
Tulikuwa tunaishi wote. Kwa hiyo mbali na kwamba tulikuwa wote Tambaza, lakini hata nyumbani mazingira, kwa hiyo nikawa navutiwa na kile kinachofanyika.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nakumbuka hata kuna video ya Turuke Ruke kwa Furaha walifanya kwenye viwanja vya sekondari ya Tambaza pale, video ile nilikuwepo. Yeah.
Ah, kwenye ile video? I see. Okay.
Na siku yani nilikuwepo kwa maana ya kwamba nipo, napenda, nipo, lakini sikujua kwamba kuna siku moja na mimi nitakwenda hivyo. Lakini niliamini katika ndoto, na hapo ndo tunapokuja pale ambapo katika kile unachokiamini ukikifuata sawa sawa. Kwa hiyo baada ya kutoka Tambaza nikaenda Old Moshi, alafu baadaye Tanga. Sasa Tanga tayari nilikuwa nina ule mwamko na kupenda muziki. Tayari niko nao.
Yeah.
Sasa nilipofika Tanga kuna eneo hilo alilozungumza Dr. John, Splendid.
Splendid.
Splendid, yeah.
Yeah. Pale tukawa wasanii tofauti. Watu wanakuja wanachana, wana rap, wanafanya nini.
Okay.
Na zamani watu walikuwa wana ushindani kweli kweli. Na ushindani wetu sisi ni kukaa juu ya jukwaa pale na mic. Beat kwenye chrome zile kanda zile.
Yeah, definitely.
Mabiti makali, watu wanachana, watu wanapiga misuko, watu wanafanya nini, watu wanafanya, si unajua mambo yote ambayo yalikuwa yanaibeba culture, watu walikuwa wanayafanya.
Mambo ya culture yani. Okay.
Unaona? Kwa hiyo iliendelea hivyo. Sasa unapokuwa katika eneo kama lile, wapo watu wengi. Of course kuna mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, kila mtu atakuvutia kwa namna yake.
Yeah.
Kwa hiyo hata Dr. John alipokuwa anachana anafanya nini, kuna kitu unakiona kabisa, unaona huyu mtu yuko hivi, mbona hiki kitu tofauti. Kwa hiyo nilivutiwa na kitu ambacho alikuwa nacho yeye.
Okay.
Haimaanishi kwamba wengine walikuwa wanivutii, kila mtu alikuwa na kitu ambacho kinakuvutia.
Yeah, definitely.
Ikaendelea hivyo, lakini baada ya kumaliza kuchana tunakaa, tunapiga stories, si washikaji bwana, tunajuana.
Yeah.
Piga baskeli, tunaenda hivi, tunaenda hivi, Jumapili tunakutana sehemu fulani Raskazoni Beach, tunaenda tunakaa, tunapiga story nini, tunaenda kufanya mazoezi beach, baharini. Upepo unapiga ule na watu wanachana ile mbaya. Sasa kama alivyosema, nilikuwa kwenye group moja na Dani Msimamo.
Yeah.
Tukawa tunafanya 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 hivyo hivyo, na iliendelea hivyo. Alafu baadaye mimi nikaja nikatoka nikarudi Dar nikakaa, alafu baadaye nikasafiri.
On and off ilikuwa. Okay.
Nikasafiri nikatoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Okay. Ah, bwana uko baharia.
Hapana.
Hebu tuambie bwana.
Kocha sio hivyo.
Ah.
Kwa hiyo nilitoka.
Eh.
Baadaye niliporudi Nikaenda Tanga. Na Tanga kwenda nilikuwa nimemfuata, kuna dada nilikuwa nimemfuata, nimeambiwa nikamchukue nimlete Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimekwenda kwa ajili ya kumchukua huyo dada na nimetumwa nyumbani na kabisa bwana na nauli ya dada hii na kila kitu hiki hiki. Mimi nimeenda Tanga. Sasa nipo garden Chumbageni.
Ulikuwa mwaminifu kweli, Walikupa binti umlete, sawa tuendelee.
Kijiji cha miaka 21. Napiga njenje, njenje unajua njenje?
Eh?
Njenje unajua?
Hapana.
Baskeli.
Okay.
Kwa hiyo napiga njenje ile kijiji cha miaka 21 garden, nasimama nakutana na dokta. Kuna kama mwaka hatujaonana. Au mwaka na nusu.
Miaka kama miwili fulani hivi, mitatu, game lilala kabisa yani.
Miwili, Ndio tunakutana pale kwa mara ya kwanza, ndio tunasalimiana, tunapaki pale. Nilipokutana na Dr. John, tuliposalimiana, tulipopaki baskeli, tulipokaa pale garden, ndio kimebadilisha kila kitu mpaka leo katika maisha yetu. Yeah. Kwa hiyo hapo ndio story yangu mimi huko mpaka nakutana na Dr. John tena hapo. Mbali na kwamba tulikuwa tukikutana katika nyakati tofauti na maeneo tofauti.
Okay.
Yeah.
Fantastic. Doctor, baada ya kukutana hapo sasa, Mark alikuwa anataka bwana mkubwa hapa naye atupe ya kwake kidogo.
Naam.
Ingawa ya kusafiri hajataka kutuambia, sijui kwa nini kaificha.
Ndio.
Episodes zipo nyingi.
Au
Amenyosha kwanza atatuambia.
Aliruka nyenge nini?
Episode zipo nyingi.
Episode ziko nyingi.
Okay.
Yeah. So hey doctor, how you guys mliweza mkaitengeneza
crew?
Yeah, the crew ya Wagosi.
Ni kwamba kwanza kabla hapo ya kwenye kukutana kwa rudi nyuma kidogo. Siku tatu nyuma au wiki iliyopita fulani hivi kwa kipindi hicho nilikuwa tayari nimeandika nyimbo ya Tanga Kunani verse 2.
Kwa kipindi hicho Okay.
Kwa kutumia lafidhi ya Kidigo. Na aliyeidhinisha kwamba bana hii ndio style yako tambaa nayo ni Professor Jay.
Professor Jay.
Akasema kaa hapa hapa.
Okay.
Sasa
basi hapo hapo. Hapo hapo. Kwa sababu dokta ameshatuambia kuhusiana na kwamba yeye tayari wakati wanakutana ama siku tatu nyuma kabla ya kukutana na mkoloni walikuwa wameshatengeneza, ama yeye alikuwa ameshakuwa na mashairi ya wimbo wa Tanga Kunani. Basi naomba niucheze hapa kama ni classic jam of the hour number 1 walau kidigi, alafu tutaendelea hapa hapa alipoishia. Here we go. Sasa hii ni classic jam of the hour number 1 Tanga Kunani. Kidogo nimeiminya kwa sababu tumesikia mbili za dokta na tunakimbizana na muda ili tuweze kuwa na mambo mengi sana. So dokta, ulikuwa tayari umeshakuwa na mashairi ya wimbo huu. Nini kilifuata mpaka mkaja mkafanikisha hii kazi ambayo leo tunaisikiliza?
Kwa bahati nzuri nikakutana na mkoloni hapo garden, alikuwa kama alivyoelezea hapa, alikuwa na baskeli, tukakutana. Vipi game bwana? Kama na game limelala. Watu wote ambao tulikuwa tunafanya game tunaamsha wametawanyika katika mji huu. Kwa hiyo kuna kitu gani kinachoendelea? Kabla sasa hivi bwana profesa ndo ameamsha tena game tena sasa hivi watu wanakutana police mess. Vipi wewe? Nikamwambia mimi fresh tu. Hauna mpya? Hilo swali mpaka unalikumbuka hilo. Hauna mpya? Nikamwambia mpya nayo. Nipe. Ndo nikachana hii style.
Ukapiga hiyo ya Kidigo.
Nikapiga visi mbili. Alicheka sana mkoloni. Alicheka sana. Sasa unaonaje hapo ukanipa shavu? Ndio kwa mpango uko hivyo.
Okay.
Unaonaje ukanipa shavu? Tuka nani bani nikamwambia sawa nimshirikishe.
Okay.
Haina shida. Kwa hiyo sasa vipi? Nikamwambia bana tuanze mazoezi basi, tukutane hapa jioni basi nyumbani.
Okay.
Baadaye akaja nyumbani ninapoishi mimi Sare. Kuja akaja na wazo lingine. Kwa nini tusiunde kundi?
Aha.
Ni kama sasa tuunde kundi. Mimi ndo nikatoa jina la Wagosi wa Ndima. Yeye ndo akatoa jina la Wagosi wa Kaya.
Aha. Kwa nini ulichagua Wagosi wa Kaya sio wa Ndima?
Ndima kwa Kisambaa ni kazi.
Wanaume kazi.
Kaya ni nyumbani. Lakini tulifikiri kwamba ionekane kabisa tuna represent kabisa nyumbani kwa maana ya Tanga yote. Tukitumia kaya hii safi, kaya kwa maana ya nyumbani.
Okay.
Ndima kazi. Lakini na imani Kibantu hiki. Kwa hiyo majina haya kaya, kaya hata wengine wanayatumia kwa wakimaanisha nyumbani pia.
Okay.
Kwa hiyo ndio likaja hivyo jina la Wagosi wa Kaya.
Okay. Hii nafasi ya kuweza kuipata mkaja mkarekodi hapa mjini, nasikia haikuwa rahisi mpaka mmeweza kufika mkaikamilisha hii kazi. Tayari mshapata jina, nini kilifuata hapo?
Kilifuatia kwanza tulienda sehemu ambayo profesa anafanya yale mambo yake ya kuhamasisha kwa kizazi kingine sasa hapo. Kwa tuka mimi na mkoloni tukaenda pale tukaomba tupande.
Okay, kwa hiyo profesa alikuwa na kama kilinge hivi na yeye.
Pale watu wanakuja nakutana jioni, watu wanafanya hivyo. Watu wote kutoka shule zote wanakuja pale. Na kutoka kazini jioni, anakuja pale anafuatilia. Yaani game lichangamke liendelee hivyo. Kwa tukaomba mic tukasema jamani, sisi hapa mnavyotuona tuko mbele hapa na tumeungana. Sisi sio wageni wa sura katika macho yenu, kwa hiyo sisi tunaitwa Wagosi wa Kaya kuanzia leo. Na staili yetu ni hii. Mimi nikapiga kidogo na Mkoloni naye akapiga kidogo verse ya tatu ile ambayo tushaandika. Watu wakacheka, wengine wakabeza, hamna kitu. Vitu kama hivyo. Mikakati ikaanza ya kuanza kuja studio ya saa michango nini, yani hivyo.
Okay. Kwa hiyo ilibidi mpige donee kuja town.
Lilitembezwa bakuli.
Acha bana. Nauli ilikuwa sio mchezo.
Yaani kiukweli ni kwamba kwa wakati ule nadhani ilikuwa kama 50,000 hivi. Lakini sasa unajua kutoka kurekodi studio.
50,000 watu wawili. Ah, kurekodi, okay.
Studio time ilikuwa kama 50,000 hivi.
Okay.
Kwa hiyo kutoka Tanga tulikwenda ofisini kwa Professor Jay alipokuwa anafanyia kazi. Akachukua peni na karatasi akatuchorea ramani kwamba mtashuka hapa Ubungo, mtakwenda hapa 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 mpaka Sinza, hapa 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 mpaka nyumba hii.
Eh bwana.
Hapa mtamkuta Professor Ludigo. Mkimuona yeye huyo hapo, mwambieni kwamba mmetoka Tanga, nyinyi ni Wagosi wa Kaya. Na ongeeni naye, mwambie kabisa kwamba bwana, tumetoka kwa Professor Jay ndo ametuelekeza tuje kwako. Which means kwamba hata sasa hivi mimi mtu akienda kwa Ludigo afu akasema bwana Wagosi wamenielekeza nije kwako, Ludigo anajua kabisa ni mtu ana nini, kuna kitu atakuwa nacho.
Yeah. Yeah, definitely, yeah. Sio bure bure tu.
Sio bure.
Yeah.
Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Baada ya hapo sasa ramani tunayo. Hela sasa. Dokta kipindi hiko anafanya biashara. Anafanya biashara zake.
Lakini alizofu.
Mimi zofa.
Alizofu.
Mimi kipindi hiko nauli ya dada nilishaila.
Yeah.
Na ule
Yule ambao mrudishe.
mpango wa dada wa kuja naye huku, dada ilibidi abaki
Usha
Afu na wiki kama tatu hivi.
nyumbani. Sasa kipindi hiko hakuna haya mawasiliano ya simu, yani simu zilikuwa zinapigwa za mezani. Huyo vipi, mbona arudi, mbona afanye hivi? Mama nyumbani ndo alikuwa anafahamu kinachoendelea nini. Unaona? Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuminyana hivyo hivyo. Sasa kuna watu wawili, kuna mmoja
Mkoloni hapo hapo, tutarudi baada ya matangazo kidogo. Kwa hiyo baki hapo hapo, tuko na Wagosi wa Kaya na hii ni The Classic.
yeah.
Rekodi wimbo. Mkoloni anasema alipewa kazi ya kwenda kuchukua dada, alafu dada akawa safari imeishia hapo, na wao wanataka kuja mjini, hela ameshaitumia. Kwa hiyo maongezi yetu anaendelea hapa kidogo kabla ya DJ Musa. My team, najua kwa wale ambao wanaangalia YouTube sasa hivi watakuwa wanaona timu ilishaongezeka tayari. So tuko na bwana Moruo King, bwana Kipara yuko hapa ndani, alafu pia yuko na Yuzo aka, au sio bwana Nephew aka Kibao na nini.
Yeah.
Mambo vipi aise?
Baridi mwanangu.
Shwari eh?
Shwari kabisa.
Mkoloni umemwona lakini.
Nimemuona mwanangu.
Sawa bwana doctor.
Karibuni sana.
Bwana asante, asante.
Asante sana.
Bwana
Lakini naona AKA kaiminya kidogo jamaa sasa.
aka Nephew eh? Hapana, sio najua bwana my dad is in London nini, you know, I'm saying,
Anazingua.
I'm saying nyingi. So let's get back kwenye zile story zetu.
Yeah.
Of course, Mkoloni najua unaijua the team eh? You know, ndo hapo hapo kwenye The Classic na nini.
Yeah.
So nini kilifuata pale ambapo tayari mzee pesa ushatumia, mnataka kuja mjini kurekodi, ramani unayo?
Yeah, baada ya kupata ramani sasa kutoka kwa Professor Jay, kilichofuata hapo ni kwamba kuna marafiki tuko nao.
Yeah.
Kuna mshikaji wetu mmoja anaitwa Freddy wajina wangu, yeye ni wakala kwenye mabasi, tukazungumza naye, ana support na yeye anatuamini kwa sababu yani njia ya kuweza kushawishi watu ili watupe support ilikuwa ni kwa watu wanaopenda mziki na wanaotupenda, tunakutana nao. Dokta anamchania kidogo Kidigo, mimi namchania kidogo Kisambaa. Anaamini mtu na anakubali na anacheka, anafurahi, ana support. Akitoa kidogo 500, akitoa buku, akitoa buku mbili, style ndio ilikuwa hiyo.
Ah. Ah, mnapiga donea yani.
Yeah, bakuli. Sasa yule Fred ndo akasema bwana, mimi natoa tiketi mbili za kwenda Dar.
Du.
Tukaona ehe, Dar hii hapa. Tukaona Dar tayari. Kwa hiyo kilichobaki ni ile la studio.
Okay.
Huku na huku Dr. John Mke wake alikuwa na kibubu fulani hivi anaika hela. Kwa hiyo jioni tulikaa sehemu tuna discuss kwamba bwana kama vipi, yani tunashauriana bwana, family life kitakachokuwa itajulikana. Kwa hiyo tunatengeneza mbinu za kimedani za kuvunja kile kibubu ili yale maokoto yaliyoko ndani huyu bwana afanye nini?
Aya bebe.
Atoke nayo. Zikapatikana kama 14,300 hivi.
Kibubu kilivunjwa.
Nilikibendua kile kibubu cha mbao kile. Nikabendua kile, nikachomoa zile alafu nikarudishia. Kile nilishtuka baadaye. Ngelibidi atulie.
Kwa kuchukua mzigo wote.
Ah, sikuchukua mzigo wote. Lakini ilipush sana hiyo hela.
Lazima ilipush sana hiyo hela. Kwa hiyo baada hapo tayari kuna brother yetu mmoja naye anaitwa Rogers, naye mwenyewe akatusupport, yeye ndo kalipa hela studio.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tuko vizuri.
Ah, bana, okay.
Tukaipanga safari, tukatoka Tanga, tukashuka Dar, tukaenda mpaka tunakutana na Profesa Ludigo getini. Asubuhi ana kikombe cha chai.
Bana.
Tunazungumza, tunajitambulisha sisi. Akatuangalia, akatuambia, "You guys can rap?" Tukamwambia ndio. Dokta akatoa mistari, mimi nikatoa mistari. Ludigo aliweka kile kikombe cha chai chini, akasema twendeni studio.
Bana, okay.
Tukatoka hapo studio, tunaingia studio B. Unajua una studio A na B pale MJ. Tukaingia studio B kule, tumekaa, kavuta groove box, kakaa, kagonga beat, kamaliza. Tukapiga ile mistari. Kupiga ile mistari, kilichotokea hapo ni historia. Kwa sababu sio, kulikuwa kuna manager alikuwa anaitwa Deo. Deo akaja akasikiliza. Mwingine akasikiliza, kwa kuna dada anaitwa Brenda naye akasikiliza. Master J akasikiliza. Watu wamejifungia ofisini, utafikiri kuna msiba, watu machozi wanacheka ile mbaya. Lakini sisi vile vitu vya kule ndani, sisi ni ujumbe.
Yeah.
Sisi tulikuwa tunashangaa watu wanacheka nini?
Wana, yeah, kweli wana, yeah.
Unaona? Ni ujumbe. Basi ndio ilivyokuwa ikawa hivyo. Master J kumbe kabla ya hapo alikuwa anauliza. Mark Ludigo alimueleza kwamba hawa watu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Master J akasema hawa wanaimba nini? Mbona wanaonekana madingi?
Wakati huo mimi na miaka 26. Kolona na miaka 24.
24.
Sasa tulikuwa tunaonekana watu mbavu kipindi kile, ni watu wanene ni hivyo.
Kwa sababu gani? Yani ile foengo, kiatu nini, suruali fulani ya kitambaa nini,
Yeah. Nilisikia Ludigo pia aliwaona mmevaa suruali za vitambaa, sema marapagano mmevaa suruali za vitambaa na mashati.
yani na mashati nini, yani foengo nini, unajua?
Mkanda nje.
Yani sasa nakumbuka hata siku ile, siku tunaingia MJ, wasanii wa kwanza ambao tuliwaona pale walikuwa Gango Mob. Yeah.
Inspector
Inspector na Luten walikuwepo pale.
Mr. Paul ndo anakuja mara kwa mara studio.
Sisi tumewaona. Tumewaona na tunawajua of course.
Yeah.
Basi ndio ikawa hivyo. Tukarekodi ule wimbo, historia ikabadilika kwa sababu kilichotokea baada hapo, hela yetu ya studio tulirudishiwa, tukaambiwa bwana chukueni hela yenu, hatuitaki.
Master aliwarudishia.
Hatuitaki. Badala yake naanzisha lebo MJ Records.
Yeah.
Wasanii wa kwanza kusainiwa kwenye lebo ni nyie.
Kusainiwa pale.
Wagosi wa Kaya.
This is the fact ambayo tulikuwa tunasubiri muizungumze wenyewe, kwa sababu Master alisema wasanii wa kwanza kusainiwa ni nyinyi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Ndio.
Na sijui kama
Kwa hiyo yani wasanii wa kwanza kusainiwa MJ Records ni hawa hapa. Msikilizaji, kama unasikiliza basi ndo ujue hapo ambako wamepita miamba mingi hapo, kina Zila, kina nani, lakini wa kwanza kabisa ile pia Wagosi wa Kaya.
Yeah.
ya na baada ya kusainiwa mkataba wetu tuliosaini baina ya MJ na Wagosi wa Kaya ni kwenye karatasi, ni yale madaftari ya shilingi 50, kipindi hicho madaftari kwa 50.
Wagosi wa Kaya.
Bwana karatasi kaunta buku lilichanwa, kaunta buku si kwa shilingi ngapi ile kubwa ilichanwa ile karatasi moja ile ikasainiwa, iliandikwa na penseli, unakumbuka?
Kaunta buku, kaunta buku. Kubwa ile.
Si penseli, si ni wino gani ule wa wino fulani hivi.
Ndo mkataba huo.
Lakini alienda baadaye akaudraft vizuri yani kwa sababu unajua
Kwa pale pale ilikuwa ni kwa maana ya kwamba we have to do this right now.
Okay.
Alafu baada ya hapo kila kitu ndo baadaye walienda kuna, lakini uliandikwa kwa mkono. Uliandikwa kwa mkono kila kitu, kwa maana ya ule kwamba uharaka wa kuweza
Tumekubali, tumeshikanisha hilo.
kulikamilisha vizuri jambano, tumefungamana tayari, makubaliano yako vizuri.
Okay.
Ili saini pale, baada ya kumaliza kila kitu tukakubaliana vizuri, na nyimbo nyingine Ambia ndio. Kumbuka Tanga sio kwamba Tanga kunani tu. Tulikuwa tunafanya mazoezi nyimbo nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hiyo tulipofika MJ tayari tuna nyimbo zaidi ya 8.
Hapo hapo sasa. So Wagosi wana mzigo tayari, wanasema tayari wana ngoma kama 8 hivyo wameshaziandika. Kwa hiyo nini kilikuja ikafuata? Sasa hivi inabidi tumwachie RDJ Musa kwanza apige session yake kidogo ili atupishe sasa. Atupishe mpaka mwisho. Kwa hiyo au sio bwana? Yeah. Na bwana, najua kipara ukosi maswali. When we get back kidogo kwa hapa ambapo tumefikia hapa na nephew, najua tutaanzia hapa hapa, au sio bwana?
Yeah, sure.
Yeah. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi tunamwachia RDJ Moussr Musa, au sio bwana, aweze kuingia, lakini nataka tu nikupe moja kati ya taarifa muhimu kabisa ambazo ingekuwa ni poa zaidi ukafahamu. Hoteli ya Ramada haijakubali kipigo cha wiki iliyopita, na wanasema wao wana mengi mazuri. Okay, ladies and gentlemen, back again, na tumerudi kwenye session nyingine baada ya session moja ya RDJ Moussr Musa kuwa na session moja tamu sana. Tumesikiliza Craziest Naughty by Nature, au sio bwana, moja kati ya makundi muhimu katika historia ya rap na hip hop kutokea kule New Jersey, na tukasikiliza pia Ring On It ya TNG Squad kutoka Tanga, au sio bwana, watoto wa Tanga hao pia walikuja wakawapokea mabro,
Yeah. Yeah.
Yeah.
lakini hawa safari yao haikuwa ndefu sana, safari yao ikawa fupi kweli kweli. Ludacris Area Code. Ludacris alikuwa anazungumzia kuhusu kuwa na kazi katika kila area code. Kazi kwa maana ya kazi. You know what I'm saying? Yani kazi kwa maana ya kazi, sio kazi ya majukumu.
Sijaupata vizuri.
Kazi za dereva wa malori.
Kazi za rudia tena.
Madereva wa malori.
Unawakosea.
Watu wenye vipaji vyao.
Wanangu sana.
Kazi kwa maana ya kazi. Sasa Luda alikuwa anazungumzia kuwa na kazi kwa maana ya kazi. Mkoloni vipi katika ustaa wako uliwahi kuwa na kazi katika, sisi hatuna area codes, lakini walau mikoani humu kazi, mikoa mingapi labda ulikuwa na kazi?
Ukienda kupiga piga zile show zile.
Bwana dokta anacheka sana ili swali.
Tumefanya show maeneo mengi, mikoani, wilayani.
Lazima kutana watu wa kazi. Yeah.
Mmezunguka karibu Tanzania nzima.
Hiyo ndio kazi ambayo tulikuwa tunaifanya.
Yeah.
Okay, katika hiyo kazi sasa ulikuwa na kazi ngapi kwenye hiyo mikoa kupata kazi nyingine? Yani kazi kwa maana ya kazi. Kuna ile kazi ya performance na nini, alafu kuna zile kazi ambazo zinakuwa baada ya kazi, sasa zinakuwa kazi baada ya kazi kwa ajili tu ya kujipoza na kazi.
Okay, tunafanya kazi.
Unajua
Baada ya kufanya kazi tunakutana na wafanyakazi wa kwenye mashirika ambao wafanyakazi tunaanza kupiga stories za kuhusu kazi baada ya mawazo.
mnabadilishana mawazo. Basi.
Na ugenini kule lazima ushike mkono upite hapa ili uweze kujua kazi za watu eli. Na asubuhi unasindikizwa mpaka stendi.
Okay, sasa ndugu zangu, Ludacris alikuwa anaelezea kuwa na kazi, alikuwa anazungumzia jina lilikuwa likali kidogo lakini kwao ni sawa, ila alikuwa anazungumzia jinsi ya kuweza kuhandle wasichana warembo kwenye kila area code, yani kama vile unakuwa wenzetu sasa zile states zina area codes. Kwa hiyo kwa hapa kama vile labda ingekuwa Tabora kuna area code pale, Arusha wapi. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia jinsi ambavyo yani mtoto wa area code akizungua anachukua huko, yani kwamba akizinguliwa Arusha na kitu Tanga, kitu Tanga na, unajua eh. So interesting, lakini ndio hivyo bwana. Kipara vipi, area code ngapi umetumia katika mikoa 20 na ngapi tuliokuwa nayo?
26 ya Tanzania bara.
Yes, yeah.
Mimi sio mwenyeji wa mambo hayo.
Nephew, unakubaliana na anachokisema jamaa?
Nakubaliana nayo.
Yeah.
Okay. Sawa bwana.
My G.
Area codes, mikoa. We vipi mzee? Alikuwa naiwaza mikoa ambayo nimejaribu kutembelea. Sio mingi sana.
Usitufiche.
Eh?
Usitufiche.
This is a safe space.
Hamna anayekusikia mwingine.
Ni kweli. Sio mingi sana.
Kocha.
Sio mingi sana. Morogoro, Mwanza, Arusha, Mtwara.
Mkono mmoja umeisha kwa hiyo.
Mbeya, Zanzibar.
Zanzibar.
Sita hiyo.
Zanzibar Uruki pale. Pana kazi nyingi sana pale sasa.
Zanzibar is my hometown, kwa hiyo Mimi
Sawa.
Pemba.
niliondoka tu ila anyways, sawa, turudi kwenye masuala ya msingi.
Pemba.
Au sio bwana?
Yeah.
Sawa. So tulisikiliza Area Code pia tukamsikiliza Ciara na Piri Pablo. Alafu RDJ Musa alichokoza kidogo akampiga Will Smith hapa. Will Smith ambaye wiki hizi mbili amekuwa akizungumzwa sana akionekana kama wimbo ule wa Bushoke. Bushoke ana wimbo unaitwa Mume Bwege. Lakini jana naona baada ya jana na juzi baada ya yote haya lakini ambayo anaendelea kuzungumzwa akasema kwamba yeye ataendelea kutoa support kwa mamsapu wake. Kwa hiyo naona kama mjadala tuufunge tu rasmi.
Yeah.
Yaani Will Smith pamoja na yote ambayo tunayaongea, yeye yuko fresh tu.
Yeye yuko poa. Aha.
Lakini inawezekana ikawa yuko fresh kwa sababu ya kibunda labda. Naona hapa nikipasua hapa wewe sijua, au sio?
Huwezi jua.
Then mambo ya shida na raha kweli.
Mambo ya shida na raha hayo.
Ila ile ni shida, hamna raha.
Ah bana.
So tumerudi na tulikuwa tumezungumza kwenye session ya kwanza pale kuhusiana na jinsi ambavyo Wagosi wa Kaya walivyoweza kuja town wakaweza kufanya kazi na mambo yakaweza kuwa mazuri kabisa, na Mkoloni tunamkumbuka kwa akisema kwamba pale baada ya ile ngoma kutoka, kilichofuata ilikuwa ni historia. So kabla hatujaenda kwenye kusikiliza Classic Jam of the Hour number 2, walau Dr. John katika kile ambacho amekigusia Mkoloni pale, kuakisi kile ambacho amekizungumzia kwamba baada ya hapo kilichobakia kilikuwa ni historia, mapokezi ya wimbo na jinsi ambavyo jamii ilivyowapokea ilikuwa makubwa kiasi gani na impact yake ilikuwa kubwa kiasi gani.
Kwanza unajua sisi wenyewe kuna swali tunapenda kujiuliza sana kwa kipindi kile, ni kwamba tulikuta kuna wasanii ambao hawawezi kutoka mpaka track 8, 9, 6 ndio mtu anabamba yani.
Yeah.
Lakini sisi moja tu hiyo hiyo ikakubali.
Bwana.
Sasa tunajiuliza kwamba ingebuma tungeendelea kupiga ya pili au ya tatu hivi vipi? Lakini yote kwa ni mipango ya Mungu. Lakini tuliramba mkataba vizuri pale, tukapewa instrument nyingine ili kwa ajili ya kufanya mazoezi ili tuendelee kurekodi album, na wakati huo connection zikaanza kuwa kubwa sasa, kufahamiana huyu na yule, tukaanza mpango wa kutoa album, tunampelekea distributor gani, na studio nayo pia ilikuwa na mpango wake pia, inachukua percent hizi, sisi tunachukua percent hizi hapa, na tulisambaza kipindi kile, walikuwa ni Wahindi ndio wanasambaza kazi zetu.
Okay.
Ya, kwa tukaanza kupeleka albamu yetu, ikaanza kutoka kwenda sokoni. Of course maisha yalianza kubadilika mpaka kwenye mavazi tukaanza kutupa mokasini pembeni, unaona nini, tukaanza kuingia kwenye majinsi, tukaanza kupiga sasa tuko vizuri hivyo ya, tukaanza sasa zile nini performance zile shows zinaanza kuja, tunakuzunguka huku na kule na kuanza kuzindua vipaji vingine tena Tanga huku, kushika tu mikono kama John Walker.
Yeah. Yeah.
Ya, tukamleta naye town huku aweze kurekodi kwa style yake ile kilevi na watu wengine wengine hivyo.
All right.
Yeah.
So Mkoloni, Tanga Kunani ni wimbo ambao kwanza ulitu surprise kwa vitu vingi sana. Kwanza the style, si ndio eh?
Ndio.
Hakuna mtu alitarajia. Of course ilishatoka ya yule ambaye alitangulia, nani yule anaitwa Saganda ambaye alipiga Kichaga, lakini hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba mtatokea nyinyi na mtapiga kwa lafudhi ile.
Yeah. Saganda.
Lakini pia niko na ndugu yangu hapa online pia kutoka Marekani, bwana Mubelwa Bandio, alikuwa anaulizia kwamba kwa nini mliamua kuja na staili ile baada ya kuwa tayari mnaona kwamba okay, kuna mmoja ameshatoka, lakini kama watu walikuwa wanaiogopa ogopa hivi, lakini nyinyi mkaichukua mazima na mkaja nayo na mkaenda nayo. Umeona bwana?
Sawa sawa.
Yeah.
Ya kumjibu huyo pamoja na wengine ni kwamba kwa mkoa wa Tanga, kwa sababu tulishaamua kuwakilisha mkoa wa Tanga, na mkoa wa Tanga una makabila, lakini makabila makubwa zaidi ukizungumzia kabila la Wasambaa ni moja kati ya kabila kubwa, na kwa Tanga mjini na maeneo mengine mpaka ya Pangani wapi Wadigo. Kwa hiyo ndio sababu hasa ya kuchukua makabila kwamba tutaweza kuwakilisha mkoa wote kupitia hayo makabila makubwa mawili, japo kuna makabila mengine madogo ambayo na yenyewe pia yanafahamu, baadhi wanafahamu hayo makabila, lugha ya makabila hayo mawili.
Mawili, okay.
Sababu kubwa ndio ilikuwa hiyo ya kuvaa uwakilishi vizuri.
Okay. Sawa sawa. So the song ilikuja, ilikuwa imebeba mambo mengi sana, mmezungumza vitu vingi sana mle ndani.
Vingine vilikuwa ni kama ni negative hivi, unajua eh? Mlikuwa mnajaribu ku criticize kidogo na nini, unajua. Na nilisikia tetesi kwamba kama kulikuwa kuna some ramsha ramsha kidogo uongozi na nini, unajua, sababu ngoma ishaenda viral na nyinyi mmepasua, mmepigilia baadhi ya zile tunasema kadhia kadhia zote ambazo zilikuwa zinapatikana mle ndani. Kulikuwa kuna ukweli juu ya hilo na kama iliwapa shida kidogo.
Ni kweli, ulikuwa na ukweli kwa sababu kipindi hicho mbunge wa kipindi hicho siwezi kumtaja, lakini kipindi hicho alikuwa anakosa raha sana kwa ile ngoma. Mwisho wa siku ikabidi itafutwe bendi ya taarabu nayo itunge nyimbo ya Tanga hakuna raha. Yaani kama ipoze ile pale, lakini pia haiwezekani kupoza. Haiwezekani kupoza kwa sababu ilibidi ifanyike
Ilibidi ifanyike hivyo.
Ndio.
hivyo. Ilibidi ifanyike hivyo. Unajua Tanga ni sehemu ambayo kulikuwa kuna viwanda vikubwa sana pale. Na mimi na kumbukumbu kubwa sana mwaka 81 nakumbuka hii ndege ambayo ina alama ya twiga ilikuwa inakuja si chini ya mara 6 Tanga.
Yeah. Tanga eh?
Kumbe kuna wafanyakazi wanakaa Dar es Salaam.
Wanafanya kazi Tanga.
Wanakuja kufanya kazi Tanga, viwanda.
Tanga, ndio.
Umeona eh? Alafu meli hizi za kutoka Italy wapi siku ya Christmas wanakuja kula na zinafunga nanga sana Tanga kwa ajili ya kuja kula Christmas pale. Ukumbuke hapo ujue hakuna sijui Sahare, hakuna sijui Mikanjuni, hakuna sijui wapi. Yani Tanga yenyewe ni nguvu mali, Chumbageni, barabara za namba. Ndio Tanga yani iko hivyo Raskazoni.
Bado padogo yani.
Bado padogo yani hivyo. Lakini ni mji ambao ulikuwa una uchumi mzuri sana ni hivyo. Lakini ilikuja kudondoka, imedondoka mazima mazima kweli. Na hata katika ile nyimbo ambayo tumezungumza Tanga kunani, bado yani kusema kweli yani hiyo rerwe tunasema yani bado mpaka sasa hivi hamna kitu.
Kuna
Umeelewa?
So bado.
Bado vitu havijatekelezwa. Ingawa kuna maendeleo kimpango mwingine, lakini kuhusu yale tulogusa zile engo, yani bado viwanda vimeongezeka kidogo vya cement vile vitatu. Lakini kuna huku labda kilicho ni kuondoa yale mabehewa tu yale ya naficha maficho wezi.
Yeah. Sawa sawa. So sasa hivi mnavoitazama yani na jinsi ambavyo kile ambacho mlichokifanya, matumaini mnayaona yapo, because yani unajua mlifanya kitu ambacho kama zaidi ya miaka 20, lakini kuna vitu ambavyo bado havijakamilika kama ambavyo mnavyosema. Lakini kwa jinsi ambavyo sasa, kwa sababu unajua sasa hivi kelele za maendeleo zimekuwa zipo kila sehemu, unajua mkoa huu unataka hivi, mkoa na wengine unajua wanapambana na vitu kama hivyo. So kupitia kile ambacho mlikuwa mmekiangazia wakati ule, kuna matumaini pia ya Tanga kuwa zaidi ya kile ambacho mnakiona sasa hivi.
Matumaini yapo. Matumaini yapo kwa sababu uongezeko wa watu wanaokuja na wageni ndio wanabadilisha mji.
Yeah.
Wageni wanabadilisha mji. Kwa hiyo matumaini yapo, na kuna mambo mengi ambayo kama hivyo serikali imeahidi kufanya nini. Kwa hiyo tuendelee kupiga dua.
Okay.
Labda lituroga sisi tumsema labadili. Lakini
Yeah.
So kwenye hizo rapsha rapsha za Tanga kunani, Jabiri amesema tu rapsha rapsha, wewe umesema ilitafutwa kikundi cha taarab kikatengeneza nyimbo ya kujaribu kufifisha hiyo ngoma. Lakini story ambazo mimi nilizipata ni kwamba nyimbo ilifungiwa kabisa Tanga na viongozi. So kuna ukweli pia kwenye hilo.
Ni kweli kwamba aliyekuwa kiongozi wa mkoa Tanga, simtaji jina, aliupiga marufuku katika baadhi ya kwenye vyombo vya nani Tanga, kwa maana ya kumbi za starehe na maeneo kadha wa kadha
Kumbe za starehe, sipigwe nyimbo nini yani hivyo.
Pale pale ndani mkoani.
kwa Tanga. Sasa sijui ilikuwa ni kwamba hadi kwingine nje iliweza kwenda hivyo, lakini kwetu sisi hapa haikutuvunja moyo kabisa kabisa, kwa sababu nakumbuka wakati huo Dar es Salaam hapa aliyekuwa mkuu wa mkoa tulikwenda baba yetu,
Mzee.
mzee wetu, yani nikisema mzee wetu unanielewa.
Yeah, sure.
Tulikwenda Tena tulikwenda kumtembelea. Tulikwenda pale kwa na Master J na tukaenda tukakaa tukazungumza. Alifurahi sana. Na yeye ndo akatuambia kwamba amesikia na ameambiwa. Kwa hiyo zilifanyika mpaka jitihada na yeye akaletewa akausikiliza. Kausikia wimbo vizuri kabisa.
Afu mle mlimtaja mle baba yetu Makamba.
Alisikia.
Yeah.
Sasa nakumbuka siku hiyo baada ya kusikia mwanzo mpaka mwisho, alikuwa anasafiri. Alikuwa anasafiri anakwenda nje kikazi. Akatuambia, sasa pamoja na kwamba Tanga mnasema hiki kimekufa hiki hivi hivi, lakini mmewaambia hao watu wafanye nini? Wananchi wafanye nini?
Okay.
Sasa sisi ni wananchi wa Tanga. Kwa hiyo ndio tumeanza kwa kufanya hivyo, kwa kusema. Baada ya kusema sasa kupitia wimbo na mambo mengi ambayo tumezungumza, kujaribu kuleta picha na watu waanze kubadilika kimtazamo, kifikra, watu wawe tofauti.
Yeah.
Kuna mambo watu walikuwa wanayaendekeza, kuna vitu wameviabudu, wanaviweka mbele sana, waachane navyo taratibu. Na kweli kuna vitu vikawa vinapotea. Leo hii shahidi upo Tanga, unaweza ukapita sehemu nyingi sana usikutane na nazi imevunjwa.
Zamani zilikuwa zinavunjwa sana.
Zamani ilikuwa kila kona.
Kwa ajili ya nini?
Sasa hiyo yote ndio nakuja sasa.
Ibada zao zile na imani kafara.
Sawa.
Ndio nakuja sasa kwenye mitazamo na fikra za watu.
Aha.
Unajua? Sasa iko huo ni mfano mmoja wapo. Mingine mingi ipo. Watu walikuwa wamelala.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo yeye kwa kukataza na kupiga marufuku ule wimbo haikuturudisha nyuma, kwa sababu tayari sisi kumbe hadi kwa kiongozi hadi kwa watu wakubwa kabisa walishasikia na walikubali.
Yeah. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo walitegemea kuna mabadiliko, na hata kiongozi au mtu akipelekwa Tanga leo hii anajua anapaswa kabisa kwamba lazima nisimame vizuri eneo hili kwa sababu kuna 1 2 3.
Yeah.
All right.
That's true.
Okay. Wimbo wa Tanga Kunani kama ambavyo tumeweza kuusikia hapa ni wimbo ambao kama tukijaribu kuuchambua tu wenyewe huu tunaweza tukamaliza show nzima, unajua.
Ndio.
So let's get back kwenye masuala mengi. Labda Kipara, kama kabla hatujahama kwenye Tanga Kunani, kama kuna swali hapa la halipo.
No,
Alright, sawa. So now tunakwenda classic gem of the hour number 2, right? Hiyo ni ya kwanza tulikuwa tumeimalizia Tanga Kunani.
Sawa sawa.
So classic gem of the hour number 2 ni wimbo ambao pia uliweza kusurprise watu wengi sana, the idea ilivyokuja, lakini kama ilivyokuwa kwa Tanga Kunani, haya ni matatizo ambayo mliyazungumza ama Wagosi waliyazungumza miaka mingi iliyopita, na pamoja na kwamba jamii yetu imekuwa ikijaribu kuyarekebisha, serikali inajaribu kuyarekebisha, lakini kuna vitu ambavyo vilizungumzwa humu huwa vinajitokeza. Ni mara chache tu unaweza ukasikia kwamba jambo fulani limetokea sehemu fulani ambayo kuna huduma ya kijamii. Na katika wimbo huu ukiusikiliza pia unabakia kuwa ni classic kabisa, kwa sababu kesi ambazo huwa zinajitokeza walau mmoja wapo basi itakuwa imezungumzwa kwenye wimbo huu. Ladies and gentlemen, mmoja mmoja, kila mmoja labda kuna kisa kiliwakuta mkaona turuke na hii idea ya wauguzi, lakini pia labda kuna general idea ambayo mliweza mkawa nayo mkasema hapa bwana ni pakupiga. Sijui how ilianza.
Ni kwamba kwa sababu tulishajitafuta na tumeshajipata kupitia Tanga Kunani, kwa tukaona sasa kwa sababu tumeshatoka kimkoa, acha tuanze kupita kila sekta.
Yeah. Yeah.
Na wauguzi kuna changamoto sana katika haya mahospitali, na mpaka sasa hivi huduma zimeboreshwa, lakini kwa haraka haraka kama una pesa unaweza ukapoteza maisha.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo kwa mfano kuna hii, mimi nilikuwa na idea moja ya kwamba juzi hapo kuna rafiki yetu mmoja ambaye yeye alikuwa anatufanyia video, anaitwa Bwana Jeff, ameshafariki, tumemzika kama wiki tatu zilizopita ngapi hivi.
Okay, da.
Alilazwa pale Bombo, lakini tukamfanyia mpango wa kumtoa pale Bombo kumleta Muhimbili. Sasa nikawa na rafiki yangu mmoja aitwa Ben pale, Benito.
Nikasema kwa nini hivi hizi hospitali za Tanzania, kwa nini wasiwe kila mkoa hospitali kubwa wana ndege yao ndogo ambayo kazi inayofanyika ni kumtoa mgonjwa tu hospitali kumpeleka tu airport, ngoma inanyanyuka hivyo.
Kuwaisha huduma au sio?
Kuwaisha nini? Kuwaisha huduma. Alafu kwa nini kila kituo cha hospitali kusiwe na kituo cha polisi?
Okay.
Hizo kuandika sijui nini, mwendo kaandike huko kumetokea ugomvi, mtu kapasuka au ajali, mpaka ufike polisi, polisi kule huko, kuja mpaka huko mgonjwa azidiwa. Kwa nini isifanyike hapo hapo tu yani? Kwa kuna vitu fulani hivi serikali inabidi iboreshe kusema kweli, ili mambo kidogo. Na masuala ya kuhusu gharama kusema kweli za dawa bado ziko. Yaani picha inaonyesha halisia kwamba kama hauko vizuri kimkwanja, mambo kidogo yanaweza yakawa magumu kidogo.
Mazito kidogo.
Yeah, changamoto iko hapo.
Alright. Okay. Mkoloni, na nafahamu kuwa wewe ni mtu ambaye una mikasa mingi sana kihistoria, walau kuhusiana na wauguzi.
Yeah.
Kuna lolote ambalo uliwahi kukutana nalo mwenyewe ukalikazia humu?
Ndio. Ndio.
Which lines na jambo gani?
Yeah. Nina mdogo wangu, dada yangu.
Yeah.
Yeah, ambaye ni wa mwisho kuzaliwa kwetu. Sasa bahati mbaya chupa ilidondoka ikapasuka ikamchana kwenye kidole akiwa mdogo kipindi. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko pale, kwa hiyo mimi ndo nilimchukua nikampeleka kumwaisha apate huduma ya kwanza. Kwa hiyo pale nyumbani niliweza tu kwa maana ya kumuosha tu, kusafisha na kuweka pamba. Nikaenda kwenye ni hospitali binafsi, private. Yeah. Kwa hiyo nikakaa, nikapanga foleni, nikalipa. Baada ya kulipa nikachukua, nikamaliza mpaka nikaingia, nikakutana na mganga. Baada ya kukutana naye nikamwelezea kilichotokea. Baadaye akainama akauangalia mguu, alafu akaniambia mimi, okay, hebu toa hiyo pamba hapo. Yaani mimi hapa niendelee tena, yani kwa maana yani sasa mimi pale ndo nafanya kazi hiyo sasa.
Yeah. Tarudi baada ya matangazo.
TikTok. Teke. Hii bado. Usiwaze, amsha ndinga, maana wese
Isaka, asante sana na tumepokea ushauri wako pia bwana Isaac Kisaka. Asante sana Samir Mswahili, pamoja sana my brother popote pale ulipo, au sio bwana? Na Peter John Rukiko anasema EFM Chuga, fanyeni namna Classic 3. Okay, sawa, hamna noma bwana, hamna noma bwana Peter Shomari. Asante pia Sam 360 Pro, tumeona ushauri wako pia tutaufanyia kazi, na Gaspar Pius. Pia asante pia kwa ushauri wako. So kama na wewe uko nasi unaweza ukatusikiliza na kutuangalia pia kupitia YouTube account yetu ya EFM Tanzania, ambapo tuko live na tunaendelea kurushia matangazo haya tukiwa na wakali Wagosi wa Kaya. Wagosi walikuwa wanazungumzia kuhusiana na wimbo wa wauguzi, na Mkoloni kuna sehemu alikuwa amefika ambapo alikuwa amempeleka mdogo wake hospitali ambaye alikuwa amejikata na chupa, na daktari sasa akawa anakuambia wewe ndio uanze kumshughulikia.
Ndio. Yeah. Ndio. Mi ni name nitoe pamba nifanye hivi na hivi. Yaani vitu ambavyo nilikuwa nahisi kwamba pengine yeye na utaalamu wake ndo angeweza kavifanya vizuri zaidi.
Yeah.
Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa naendelea kuviona, alafu nikawa naona kama haliko sawa. Kwa sababu mimi of course ile huduma mimi nalipia na nimehangaika sana kukaa mpaka kupata nafasi ya kuonana naye yeye.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ndo mfariji wa kwanza ambaye pale angeweza kufanya yote haya. Unajua hata mtoto, hata mgonjwa anafika anamuona daktari anafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona? Hilo la kwanza. La pili pia na rafiki yetu anaitwa Roy. Baba yake alikuwa anaumwa, alifariki, Mungu amrehemu. Alituhadisia mengi ikiwemo pamoja na line ambayo Dr. John aliandika kwenye Wagosi wa Kaya kwamba mama mjamzito anaomba msaada kujifungua, nesi anaongea na simu na bwana akizigua.
Akizigua, yeah.
Si uongo. Hayo maneno aliyatamka na alituambia mzee, kwa sababu yeye alikuwa anasumbuliwa mara nyingi, alikuwa anakwenda hospitali mara nyingi, mpaka mara mwisho alikuja akakatwa na mguu, akawa anaendelea hospitali mpaka alipokuja kufariki. Kwa hiyo alituambia. Kwa hiyo ilitupa sisi nafasi ya kwanza sasa kwenda Kuwafuata watu ambao wanakwenda hospitali kweli na hata na yetu mengine ambayo tunakutana nayo. Kwa hiyo tukawa tunayasikia mengi sana. Kwa hiyo tukajaribu kuyajengea picha hiyo na kuyatoa. Lakini unajua unapozungumzia jambo kama hilo haimaanishi kwamba wauguzi wote, kwa maana ya waganga na hao wasaidizi na ni wote, kwamba wote ndio wako hivyo. Hapana. Kuna ambao wanafanya vizuri na wanajitahidi kwa moyo wao wote, lakini kuna ambao hawafanyi vizuri, hawafanyi sawa sawa, ndio wanachafua hao wengine ambao wanafanya vizuri.
Vizuri, yeah, sure.
Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kujaribu kufikisha ujumbe kwa kile ambacho kinaonekana kwenye jamii. Na wakati ule unakumbuka hata kwenye wimbo ule kulikuwa kuna jambo lilotokea hospitali ya Mwananyamala kipindi kile.
Mkao umeligusia hapa.
Mpaka Makamba alisimama kidedea na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vipo.
Yeah.
Kifupi, Wagosi hatuwezi kukaa na kutunga. Kwanza dhambi. Yaani ukae unaanza kutunga, unasingizia, unasema kitu cha uongo.
Kusingizia manake. Yeah.
Hapana.
Yeah.
Mimi nikikamatwa au mimi nikifanya hivi au nikiona jambo hili, nikiona hili, basi nitalitengenezea katika namna, tutalitengeneza katika namna yetu kwenye sanaa na kuifikisha kwa jamii.
Okay.
Ndio maana albamu ikaitwa Ukweli Mtupu.
Ukweli Mtupu, one of the best album na ni classic album kabisa. Yani bila longolongo, sio upara.
Sahihi kabisa.
Kuna cha kuongezea kwenye wauguzi hapo?
Na kwanza nimependa namna ambavyo Mkoloni amesema. Haimaanishi kwamba watu wote kwenye kada hiyo ni wabaya, ila kuna wale wachache ambao wanaipaka matope tasnia kama ni tasnia.
Yeah. Yeah.
Na albamu imesadifu kwa sababu ukisikiliza Tanga, Tanga Kunani, kila kitu wanachoelezea kipo. Wauguzi kwa experience kutoka kwa wao wenyewe au kwa watu ambao waliwazunguka.
Yeah.
Kwa hiyo hii timeless album.
All right, sawa. So ladies and gentlemen, kwa sababu muda nao unakwenda resi sana na leo tuna mambo mengi sana. Remember, brothers Wagosi wa Kaya hawa Ijumaa ijayo ya tarehe 25 itakuwa
27.
27.
27, yeah.
Yeah.
Watakuwa na jambo lao pale Alliance Francaise pale ambapo wanakwenda kupata heshima. Bongo Flava Honors inaenda kuwapa ona, au sio bana, heshima yao kwa kuweza kutambua mchango ambao wameweza kufanya kwa kipindi chote cha zaidi ya miaka 20 na ngapi tunahesabu?
22.
22.
22. Alright. Zaidi ya miaka 22 ambayo wameweza kufanya katika game. Kwa hiyo baada ya haya mazungumzo, manake kinachofuata ni kwenda kuwa support siku hiyo, na bila shaka unafahamu kwenye Bongo Flava Honors kitu ambacho kinakuwa kinaendelea pale ni watu wanakuwa wanakamua kwanza live wakiwa na live band, lakini vile vile kunakuwa kunafanywa yale ambayo wewe ulikuwa ukiyahitaji siku zote. So moja kati ya joints ambazo bila shaka kabisa naamini itaweza kuwarusha watu wengi, na hili ni jambo ambalo kama ilivyokuwa kwa Tanga Kunani, kama ilivyokuwa kwa wauguzi, hili bwana linawahusu kina Kipara, kina Yuzo and everybody ambaye yuko kwa road sasa hivi. Pengine hii mitikasi ushakutana nayo sana, au sio bwana? Bwana naomba mke wangu bandika ugali bwana, mboga inakuja sasa hivi. So ngoja kwanza Mkoloni, kuna zile radio call zinahitaji zile radio call zao ma traffic zilikuwa zinahitaji krrr, chacha.
Ndio. Za zile na cha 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 Marwa cha cha 07 Sergeant Alphonse cha cha.
Ujue ushakukaa karibu na hata polisi au traffic, unajua ukizisikia zinakoroma eh? Lazima kwanza
Yaani ukizisikia zinakoroma kama ndio umesimamishwa barabarani, afu ukisikia radio call zinavyokoroma na maongezi yale, unajua kabisa hapa mimi nimekwisha.
Hii imeenda.
Okay, sawa. Mkoloni, najua una story nyingi sana kuhusiana na traffic wimbo.
Yeah.
Hebu alau kidogo tuambie, because this idea pia lazima kuna sehemu mlikutana na kitu mkaona hata na humu pia tunapita.
Sawa. Sasa Kabla hata hatujakutana na Dr. John kuunda kundi na kila kitu hadi kufanya recording. Lakini kikisa kilinitokea, kwa hiyo nilikichukua katika maisha nikaja nikakiweka.
Kakiweka, okay.
Wakati huo nilikuwa na Land Rover 109 na paki Tandika sokoni. Mimi nilikuwa nakwenda Nyamisati. Yaani huko Kariakoo, Msindaji, Nyamisati huko chini nafuata samaki wa prawns. Nachukua samaki wa prawns huko tunakuja kuuza huku Kilwa Road, nani barabara nani Uhuru Road. Ndio nilikuwa nafanya biashara hiyo. Sasa nilikamatwa na askari maeneo ya Mkuranga. Alivyonikamata gari nakosa. Tukazungumza na mimi nikisimamishwa na sheria. Nasimama. Sina sababu ya kukimbia. Nasimama na nimeambiwa ninakosa hili na hili na hili. Nakiri kweli ninakosa. Baada ya hapo utaratibu unaofuata nalipa faini. Kutokana na makosa yangu naambiwa utalipa faini kiasi hiki. Sawa. Mimi nakubali kwa sababu sina namna. Nikitaka nisikutane na hiyo kadhia, mimi nikatengeneze nisiwe na hilo kosa.
Gari.
Ndio hivyo.
Yeah.
Hamna namna nyingine. Kwa mimi nilikutana na hiyo kadhia na nikakubali sawa hayo makosa mawili.
Yeah.
Lakini sasa badala yake ikawa sasa yale makosa mawili nataka niyalipie, nimeyakubali, lakini mbona mtu akubali mimi yani
Akubali ulipe.
Yani mimi nina makosa nimekubali, afu yeye hataki. Hataki iwe hivyo.
Si unataka kukulipia makosa, ulipe faini.
Hataki iwe hivyo. Kwa hiyo nikaona hili tatizo. Ilinisumbua ile swala, nilipelekwa mpaka kituoni. Basi tukapoteza muda mwingi na mambo mengi. Na unajua mzigo wa prawns umeweka kwenye box ile, barafu inazidi kuyeyuka tu kila saa, saa nyingine unafungua maji barafu. Niliwahi, nashukuru Mungu kwamba hawakuharibika, niliwahi vizuri tu nikafanya, lakini nilipoteza muda mwingi sana.
Okay.
Sasa ile picha ilikuwa iko kichwani. Ukiacha hapo na mikasa mingi ambayo nakutana nayo, nilikuwa nayo naikusanya. Sasa ulipokuja kwenye hili swala la wimbo wa trafiki, kwa sababu tuliamua kabisa kwamba sisi Wagosi tumeshajipata hivi, basi sisi twende kwenye matatizo yaliyopo kwenye jamii na tusitunge. Kama hatujawahi kukutana na iko kitu, ni afadhali tusikihusishe kabisa. Huu ni ukweli mtupu.
Yaani msiongee uongo yani. Okay.
Na nikafuatilia nikafanya hivyo. Na namba zake alikuwa ameng'oa kwenye shati hapa. Na ndio sababu ya kufanya hivyo. Sasa kwa ufupi ni hivyo, lakini najua episode ziko nyingi tutakuja kuzungumza, kwa sababu mzee wangu naye alikuwa ni kamanda wa trafiki wa mkoa. Kwa hiyo you can imagine kwamba wimbo unatoka na yeye yupo anaambiwa.
Ah, hiyo siache hiyo. Mzee alisemaje baadaye?
Hiyo ya mzee bwana kali. Hiyo ya mzee kali. Hiyo ya mzee kiboko. Mimi unajua ndio ni, yani ndio mpaka ndio sababu hadi mimi yani ya kutoka home. Ikabidi nitoke niende kupanga.
Mzee alimaindi.
Kwa sababu yeye aliambiwa. Afu kuambiwa sio tumekaa hivi tunapata msosi nini, ndio anasema bwana nasikia hivi na hivi. Maza anajua. Mabraza nani masista wanajua.
Wanajua kama una ngoma inaitwa Traffic.
Wanaelewa hadi michakato yetu na nyimbo zetu nyingi wanaelewa. Na tunapeana support, wananisupport. Lakini mzee hajui, bize kaingia katoka, kaingia katoka.
Ah, so mzee alikuwa hajui hata kama unaimba, sio?
Hajui.
Ah, okay.
Aingia anatoka, anaingia anatoka. Sasa siku tumekaa naona huko kazini na sehemu nyingine, akamwambia bwana mzee, umemsikia kijana wako? Mzee umemsikia kijana wako? Ndio. Sasa huku na huku na huku. Ndio kuja nyumbani ananiambia. Ikabidi sana mimi nikaona ngoja nitumie muda huu na mwanya huu nimwambie kila kitu. Nikampasulia mwanzo mwisho. Na John anamjua. Na tunaona. Kwa hiyo akaunganisha doti zake mwenyewe akajua, ndio maana yuko na John. Nikamuelezea hadi album nzima. Akaamua kuchukua time akakaa nyumbani baada ya kula, tumekula maliza. Akasema hebu niwekee. Kipindi hiko tuna radio Sony na CD changer zile tatu. Nikatumbukiza. Select disc 1, weka. Wimbo mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo alisikiza wimbo wa kwanza, anacheka, anafurahi, wimbo wa pili, anacheka, anafurahi. Alizipenda zote.
Ulipoingia wimbo wa traffic, aliusikiliza, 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 unaona sura ya mtu inavyobadilika taratibu taratibu. Kwa hiyo yani kadri sura inavyobadilika na wewe ndivyo unavyozidi kumpa distance.
Kukaa mbali, yeah.
Mimi sinamjua. Kwa hiyo unaona anavyobadilika, anasikiliza, unamuona, unazidi kusogea, unajifanya mara umeinama, umeshika nini, umeinuka, mara umepita hivi, umepita hivi, umepita hivi.
Alafu unajua wazee yeah, mzuri. Mzuri. Lakini moyoni ni mzuri, mzuri.
Moyoni.
So mzee alikumind ya.
Sasa baada ya hapo kilichotokea, unajua mimi of course hata huyu anafahamu John Tanga, shule tunasoma au tunatembea muda wote ni mapikipiki, magari, yani ni vitu ambavyo vipo nyumbani, mapikipiki, magari toka kitambo.
Yeah.
Na of course hadi watu madogo wanasoma shule, kila mtu anaenda na gari, mwingine pikipiki, nini, tumekuwa hivyo. Kwa hiyo hata mimi pale nyumbani naenda huku wapi, nawasha pikipiki au gari nini. Nikaanza ku notice mabadiliko fulani kwamba sasa magari yamepaki, natafuta funguo pale zinapokaa sizioni. Mama, funguo, sikia funguo baba yenu ndo naona alizichukua. Kwa mzee magari tukawa tena design kimtindo, magari unayaona pale, lakini funguo hujui ziko wapi. Nikaona fresh, no sweat.
Ngoma ishakuwa ngumu.
Nikasema labda kwa sababu hatuna leseni, no sweat. Basi tukaanza kwenda rest, tuna apply leseni ya udereva. Tukaenda huku na huku na huku kwenye leseni hadi testing nini na nini nini. Tumekutana na Maveko na nani na nani na yeye bwana we. Unajua mimi sikupata leseni kwa mjomba, wala sio leseni kwa sababu baba ni labda traffic au baba ndo akupe.
Baba yako yani ya trap.
Yani umeipata kihalali kweli. Kwa sababu unafeli unarudi, unajipanga tena, unakuja tena unafeli, unakaziwa ile ile yani.
Wewe si ushaongea kwenye wimbo kwa hiyo?
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kimenyooka. Basi baada hapo ikaenda taratibu mdogo mdogo naenda nini, ndio nikahama nikaenda nikakaa sehemu hivi tukawa tunakutana. Urafiki, unajua baba na mtoto marafiki, urafiki ulikuwepo ndio, mnaongea, kuna wakati mnapata time mnaenda.
Yeah.
Sasa kuna wakati mwingine mkikaa ndio mnakuta mnapiga story, wakati mwingine mnaanza kuelezea hivi na hivi. Lakini hata ukisikiliza katika wimbo wa Traffic nilimwambia, nilisema kabisa, yani tunajua matrafiki ni askari usalama barabarani, lakini baadhi yenu, hiyo neno baadhi yenu, hata kwenye wauguzi nilisema hivyo, ni
Sio wote.
Yeah.
wauguzi hawa ni watu muhimu duniani, ila baadhi yenu mna kiburi makazini.
Yeah.
Yani baadhi. Na hayo yote ni msingi wa mambo ambayo tulifundishwa kwamba unajua unapokuwa unawakilisha ujumbe wa jamii ya watu fulani, tambua kabisa sio watu wote wako hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo nilimwelesha mzee, nikamwambia hapana, sikumaanisha wote, baadhi, na hasa nilokutana nao hawakufanya haki, hawakufanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Track inaitwa Traffic ambayo kusema kweli leo tumeitazama pia, ni miongoni mwa zile joints ambazo zinapatikana kwenye album ya Ukweli Mtupu. Hii ni classic album kabisa ambayo kwa namna yoyote ile hutaweza kupata nafasi ya kuiskip, tunasema, si ndio? Kwa namna yoyote ile huwezi kupata nafasi ya kuiskip kwa sababu ni moja kati ya tracks ambazo zinazungumzia kadhia ambayo wanakumbana nayo madereva wengi sana. Ingawaje kumekuwa kuna kadri ambavyo siku zinakuwa zinakwenda mbele, kunakuwa kuna maboresho ya hapa na pale na vitu kama hivyo yeah.
Of course, of course, of course, maboresho mengi tu, mengi sana.
Au sio?
Yeah.
Alright, sawa. So ladies and gentlemen, bado tunajaribu kuipitia pia album ya Wagosi wa Kaya, au sio bwana, ambayo ni ya Ukweli Mtupu. Kuna baadhi ya tracks nyingine ambazo ziliweza kuwa gumzo ukiachana na kazi hiyo ya Traffic. Kuna kazi hii hapa ambayo hizi ni situations ambazo hakuna mtu yoyote ambaye anapenda kuzisikia zikimtokea, hasa kama umeshawahi kujitafuta kidogo ukajipata umepiga mishemishe zako, alafu likija likikutokea hili jambo kidogo, mambo huwa yanakuwa magumu sana.
Miaka ya nyuma ilikuwa inajitokeza, lakini ni jambo ambalo pia linaendelea kwa sababu ni vitu ambavyo inaendana na wakati uliopo na matatizo ambayo unaweza kuface. Kipindi cha katikati hapa wakati wa COVID-19, hili ni jambo ambalo liliwakuta watu wengi sana. Makampuni mengi sana yalikuwa yanayumba, yakajikuta yanapunguza wafanyakazi, na hapo shughuli ilikuwa pevu sana. Ukiusikiliza huu wimbo na kama una ndugu yako ama lilikutokea wewe mwenyewe ukisikiliza, nadhani utaelewa ugumu wa kadhia hii. Ngoma inaitwa Vinatia Uchungu, lakini wengine wanaifahamu kwa jina la Redundants. Here you go. Vipi bwana?
Yeah.
Yeah, Mraimu.
Moja kati ya rappers ambao nao walikuwa na ladha ya pekee yake kabisa kwenye game, na cha kufurahisha ni kwamba alikuwa anapita kilevi lakini ametulia, unajua kwenye beat nini, yani unajua mashairi yako fresh na nini.
Ndio.
Dr. John, unaweza ukatuambia kuhusiana na John Walker kidogo?
Kama nilivyokuambia kwamba Professor Jay alikuwa na kiringe chake ambacho kilianzia Meridian baadaye kamia Police Mess, lakini kilianzia Police Mess baadaye kaja Meridian.
Yeah. Yeah. Ndio.
Nakumbuka siku moja jioni fulani hivi wakati huo Tanga Kunani nishatoka. Sasa nilikwenda kutembelea pale kwenye concert pale, baadaye John Walker akanifuata akamwambia, bwana bro, mimi pia bwana naweza kuimba. Nikamsikiliza style yake, nikamwambia hapana, lazima utafute style yako mwenyewe. Hawezi kuimba kuigiza kama mlevi. Akasema mimi bwana shule kwa nafanya maigizo sana. Kama basi sawa. Tukamtambulisha kwa Freddy, tukamkubali, tukampitisha na verse hii
So wewe ndo ulimshawishi atumie hii style.
style ya basi kipindi kile ndo tuna beat, ile beat tulikuwa tuko nalo tayari.
Okay. Okay.
Lakini sasa nikabidi na yeye tumshirikishe, tukamwandikia verse hii hapa, na baadaye yeye tena kabla hata tujaenda kurekodi, kwa sababu ule mzuka alikuwa nao tayari, na yeye akaja na verse yake ya walimu.
Ah, ngoma ya walimu.
Tayari naye kashaandika na yeye tena walimu ya aliongeza faster ya.
Okay. Alijiongeza faster. Nah, bana, rest in peace John Walker bana.
Yeah.
Nah. Moja kati ya washikaji ambao walikuwa na talent kubwa sana, you know.
Yeah.
Na ndo hivyo, kwa sababu ametangulia mbele za haki. Pengine ingekuwa ni furaha sana kuweza kuwa naye siku kama ya leo. Hata hapa kwenye The Classic tungeweza kupiga naye story
Ni kweli.
Yeah.
nyingi sana.
Yeah, hata Sugu juzi alikuwa anasema da Walker angekuwepo kwenye hii issue yetu hapo ya.
Ni kweli. Yeah.
Ingekuwa noma sana.
Yeah,
Yeah, ni
Ingekuwa noma
yeah.
kweli.
sana. Yeah.
Ni kweli.
So Dr. Professor Jay katika historia ya Wagosi wa Kaya ni mtu ambaye haepukiki kwa 100%.
Huwezi kukwepa.
Yeah, ile impact yake hasa kwenu huwa mnaitazamaje Prof? You know, yani unajua mmewasikia tangu mwanzo professor lazima aingie kwenye story zenu.
Profesa sio sisi tu, profesa kwa watu wengi, hata ukimsikiza AY, ukimsikiza nani, ukimsikiza watu wengi tu. Unajua ameumbwa ni mtu ambaye ana kiroho safi.
Yeah.
Kwa sababu kuna watu ambao OG tu, yani mtu akishatoka anaanza kufikiria walokuja chini yake.
Yeah, tarudi baada ya matangazo kidogo.
Unaona?
Yes. Next week tarehe 27, yes, watakuwa na jambo lao pale Alliance Française. Bongo Flava Honor itakuwa inahusika sasa hivi na Wagosi wa Kaya, na wanakwenda kupatiwa heshima yao pale. Bila shaka kutakuwa kuna plaques zile ambazo watapatiwa za heshima, lakini pia watadondosha show ambayo si chini ya masaa 2, lakini kwa ninavyojua wa jamaa wanaweza wakatupatia zaidi ya masaa 2. By the way, show itaendeshwa na mkali Sugu aka The Real Jongwe. Huwezi kuamini yani anapokuwa jukwani na vile ambavyo ananukia macheni makubwa nini, misuti siku hiyo inakuwa iko kabatini au vipi bwana?
Yeah.
Anakuwa MC kama alivyokuwa Dr.
So yeah, MC yeye, rapper yeye,
John.
Ah.
bwana anajimegea
Vipaji vingi kama Dr. John.
kama Dr.
Dr.
John.
John Tanga.
Yeah.
Watu kwa wasiofahamu, Dr. John Tanga yeye ndio alikuwa MC. Moja. Pili, watu wengi sana Tanga ima wamepewa majina au style na Dr. John.
Na Dr.
Kuna mabinti fulani, kuna binti moja anaitwa Halima Bandawe, yupo kwenye wimbo wa Titamtambuaje kutoka Tanga.
Yeah.
Ameflow vizuri sana.
Yeah.
Hata Mwana FA alimuimba.
Yeah, Halima Bandawe. Yeah, sure.
Kuna mabinti wenye haiba kama Halima.
Bandawe, yeah.
Yep. Sasa yule pamoja na mabinti wengine walikuwepo. Kuna binti moja alikuwa Mage, mwingine alikuwa Laurencia, au Dr. John kwa pamoja ndo aliwapa jina la au wale mabinti Waliunda crew, Dr. John akawapa jina la Cherish Girls.
Cherish Girls.
Afu akawaandikia na baadhi ya nyimbo, na walikuwa wakipanda jukwani wanakimbiza, wanachana. Oh, wako vizuri sana. Halima jina la Lady Q amelitoa Dr. John.
Bana.
Dr. John huyu hapa Tanga kitambo iko. Haufanyi harusi wewe, lazima atafutwe. Alikuwa na order huyo, alikuwa ana ratiba, yuko busy, anatafutwa kwa ajili ya break dance.
Ku break dance na nini?
Unajua ni moja kati ya nguzo
Kwenye hip hop yani.
kwenye hip hop.
Mzee wa kuvunja.
Anafanya break dance.
Sasa ukumbi
Na mimi hata akani inspire na mimi nikawa nafanya break dance pia.
Studio pana kwa Dr. John labda
Tutavunja. Tutavunja.
Bwana.
Alikuwa anaingia hadi kwenye baadhi ya mashindano fulani nini maharusi harusi na vitu vingi. Kwa hiyo ana vipaji vingi. Kwa hiyo next episode nitaelezea vipaji vyake vingine.
Vingine. Kama ambavyo mimi nitavielezea vya nephew na kipara. Wana vipaji vingi.
Huyu cha kwake nakifahamu kimoja.
Na DJ. DJ kule ana vipaji vingi.
Acha bwana. Hatari.
Au si ndo wataalamu mwezi kazi.
Kwa hiyo
So tulikuwa tunamzungumzia Prof bwana, na ukawa ulikuwa unazungumzia jinsi ambavyo alikuwa anasaidia vijana na nini na safari yenu pia.
Professor Jay ni mtu kiroho safi, kiuji kabisa. Yaani yeye alikuwa na mantiki moja, alikuwa anaamini kwamba vita ya mtu mmoja huwezi ukashinda.
Yeah.
Kwa lazima ukusanye jeshi ili muweze kwenda pamoja kutia msisitizo kwa kile kitu ambacho kiko mbele yetu. Kwa sababu kwa kipindi kile bado wazee wetu ni wabishi sana kukubali muziki.
Yeah. Yeah.
Kwa ili waendelee kukubali muziki kibiashara ujengeke vizuri zaidi, lazima watu wengine wajitokeze, tuwafungulie njia nao pia wapite.
Yeah.
Lakini kuna mtu mwingine kibinadamu, mtu mwingine anaona da nimeshaishatoboa hapa. Sana wanawake hapa njia nao wakichomoka tena hapa mimi nikafichwa hapa.
Yeah.
Umeona sasa Jay yeye kwa iko hivyo. Yaani yeye anapenda wewe ufanikiwe.
Okay.
Yeah.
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 Okay. Congratulations na shout out to Professor Jay, au sio bwana? Najua sasa hivi harakati ziko vizuri, juzi nimemwona yuko na Alikiba pale na nini na producer Bin Laden. I hope mama anaendelea vizuri. Sisi tunaendelea kukuombea heri Prof Jize na madude yaweze kutoka, au sio bwana?
Yeah.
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 And I hope sasa hivi atakuwa amerudi na hasira kali sana. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kukuimarisha afya yako na mambo yawe mazuri zaidi, uweze kurudi katika harakati zetu kama kawa, au sio bwana?
Amina inshallah.
Alright, sawa. Mkoloni, let's get back kwenye kitu ambacho nahisi tutakaa kidogo hapa walau dakika 3 hivi. RDJ Musa, iachie hiyo bwana, manake najua hili ni janga ambalo watu wengi sana wameligusia. Hii ni track ambayo inahusisha hali tulionayo sasa hivi moja kwa moja. Iachie ndugu yangu. Ya umeme na maji, na nilicheka sana ile line ambayo ilikuwa inanichekesha mojawapo ni mnasababisha mpaka tunauziwa maji ya mferejini, au sio bwana? Na matokeo yake tunaji namna gani kama bata.
Najua leo tutakuwepo sana na Muruo. Leo tutakuwepo sana na Muruo huku mjini.
Wapi mtakuwepo?
Yeah, tutakuwa naye sana. Ratiba.
Moruo kule hamna kitu.
Ratiba.
Moruo hamna stima.
Ratiba ipo. Ratiba ya upungufu.
Ratiba yake inaanza saa 12.
Hawa wa town hawa si wanaongeaga kama Kenya eti hamna stima, hamna stima bro.
Hamna stima.
Kwa huko takuwepo huko mpaka usiku mrefu sana.
Leo nipo sana.
Bana, this song bana, yani tuachane na yote wauguzi Tanga kunani na nini, ila hapa hii ndo inaishi kabisa yani.
Sasa mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi baada ya kuimba hizi nyimbo zetu, kwanza nataka leo tumepata nafasi nzuri sana ya kuwajibu watu.
Naam.
Sisi Wagosi wa Kaya hatujai kuacha sekta yote ile kuingia.
Of course.
Sisi tumeshamaliza. Kuna watu wanakuwa kama vile wana deni. Kwa nini Wagosi hamtoi ngoma kama zamani? Kwa nini Wagosi hamtuletei ngoma kama zamani?
Yeah.
Hao wanaofanya sasa hivi hizi ngoma hizi wanazomenyana ni watu ambao wamechukua kijiti kwetu wanaendeleza. Huo ndio kweli yani, haupingiki yani.
Of course, of course.
Huo ndio kweli yani. Kwa hiyo ndio maana tukasema Ukweli Mtupu, albamu ya kwanza. Na hii ripoti kamili maana tumefunga kitabu.
Ile albamu nyingine iliyofuatia.
Yaani inafuatia, maana tukaingia mahakamani, tukaingia si wapi, sehemu kibao tumepita soka la bongo kote huko, ripoti kamili. Sasa tumekaa siku moja nimekaa, yani unajua sisi tuko busy na mambo ya kifamilia.
Yeah.
Na ndio maana hata hizi nyimbo zingine kidogo unaona mstari kidogo kama inachomoka kidogo, lakini hivyo hey.
Yeah.
Juzi kati nilikuwa na nikasema ngoja nipite leo nisikilize hizi nyimbo zetu. Kwanza sasa hivi ukiniambia nianze kuminyana tena kuandika vile ngumu sana kutokana na upepo ulivyo. Unajua kipindi kile Mheshimiwa Rais Mkapa marehemu alikuwa na albamu yetu kwenye gari anasikiliza, alituambia Makamba.
Yeah. Acha bwana.
Kabisa. Na alikuwa na support. Hizi ni zama za uwazi na ukweli. Ile ndio kauli ilikuwa inatupa nguvu zamani kuongea matatizo ya wananchi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo wakati tunasikiliza zile nyimbo kwenye simu, sikiliza, sasa hivi kwa kweli tukafikiria hivi vitu, kwa sababu kipindi kile ilikuwa sio kero, unajua hivyo tunavyozungumza.
Sawa sawa.
Sasa hivi ndio kero kweli yani.
Yeah.
Alafu hizo kauli kusema mashine zimeungua, si ukisema hivi mvua sijanyesha, na ndio kauli ambazo zinazoendelea mpaka sasa hivi, ndio hivyo hivyo yani. Sababu yani. Sababu haziishi, lakini ni miaka 20 ambayo tayari imeshapita, na hilo jambo lilikuwa lina uwezo kabisa wa kufanywa utafiti kama
Yeah. The album ilikuwa drop mwaka 2002, so
2002.
2002.
miaka 21.
Miaka 21.
Miaka 21 ili jambo mpaka sasa hivi bado lina changamoto, halijakaa sawa na wala halina dalili.
Lina changamoto ya.
Lakini pia kumbukumbu inaonyesha wakati tuko wadogo, hata nyinyi pia wakati tuko wadogo wote, umeme ukirudi
Of course, yeah.
miaka hiyo 79, 70 ngapi, 80 mpaka leo jamani.
Mpaka leo, yeah.
Mimi niongezee tu. Nina uhakika. So uongo.
Lakini kuna utafiti wetu hatujautoa hapa.
Hatujautoa.
Tutarudi.
Tutazungumza.
Yes.
Ila mimi nina uhakika. Sio uongo, nina uhakika. Baba yangu toka akiwa mdogo tulikuwa tuna tatizo la umeme. Yaani yeye mdogo anaanza kupata akili na ufahamu, anakuwa kukatika kwa umeme, tabu ya umeme na maji ni kitu ambacho anakifahamu. Ametuzaa sisi, tunapata akili, tunakuwa, umeme na maji tatizo lipo. Tunakuwa, tuna watoto wamekuwa, wengine wako vyuo wapi, wanaona ili tatizo na wao watakuja watazaa watoto, tatizo litaendelea itaendelea.
Kama limelalishwa hivi.
Kwa hiyo
I hope halitotokea. Tuombe heri.
ndio hicho. Mimi ninachosemea ni kwamba hiki kitu kimekuwepo kwa muda mrefu.
Itaishia, tuombe heri. Yeah. Kwa muda mrefu, yeah.
Kwa hiyo nina imani huko tunapokwenda mbele lazima kutapatikana sasa mzizi, yani kutapatikana suluhu ya kumaliza huu mzizi.
Solution. Yeah, sure.
Solution hiyo ipo na uhakika.
Which is the most important.
Sio kwamba viongozi wetu wamekaa wanaona hiki kitu afu wanaona it's okay.
Yeah.
Hapana, wanafanya kazi. Na siku zote tunafundishwa kuwa na subra. Asiku kama huna subra mambo mengi sana utashindwa.
Na umeme upo, tunao mwingi tu kwa utafiti tuliofanya sisi hapa.
Tuna tafiti zetu ambazo tumezifanya kuhusiana na nishati.
Yeah, karibu, karibu. Yeah, hebu tupe tafiti ya ile tulioifanya ya kuhusiana na swala la umeme ili upatikane tatizo liishe.
Zipo aina tofauti zaidi ya 12 ambazo zinahusika katika.
Tunaomba kwa haraka haraka, muda umekwenda.
Okay. Sawa, tafiti moja ambayo nilifanyia Russia.
Yeah, karibu.
Nilifanya tafiti na niligundua, unajua binadamu kupitia kwenye nyayo zetu kuna kitu wanaita prospection probes.
Yeah. Yeah, na msuguano wa jasho. Yeah.
Sasa kile ndo ambacho kinazalisha megawatts
Ambazo megawatts 7500 ambazo tunaweza kupeleka mpaka Kongo.
ni kusupply na kingine ni kwamba tutafanya inflation ya kwenye nani coverage.
Yeah. Na tatizo la umeme ni chombo ambacho hakijagundulikana dunia nzima, ndo tumeshatoa oda Russia.
Bado ndo sisi ndio tutakuwa wa kwanza duniani.
Yeah.
Na ni kuongezea tu kwamba tunakuja kuishangaza dunia kwa sababu tunataka mpaka samaki chini ya maji wapate taa.
Wapate taa. Yeah.
Sawa.
Labda kwa kusema tu kwamba hata ukiangalia kuna kitu watu watashangaa, Kariakoo ndio pishana ile vacuum ya jasho na nini, msuguano wa watu nyingi sana sana sana.
Msuguano wa watu, megawatts nyingi sana. Kwa hiyo ni masuala ya utafiti ambao unaendelea.
Yeah.
Hivi Mkoloni, kwa nini ukutaka kujikita kwenye uigizaji na mwenzio pia? Kwa sababu I can remember wakati fulani tuliwahi kufanya kazi kwenye kituo kimoja cha redio pamoja.
Yeah.
And wewe ndo ulikuwa una create michezo ile na nini, jingles nini, unajua.
Ndio.
Na ulikuwa mzuri sana maeneo yale. Nikasema kwa nini Mkoloni hakutaka kuendeleza, maybe sasa hivi ungekuwa una uwezo wa kutengeneza hata series. Sasa hivi naona masuala ya series yameibuka na nini. Nikasema okay, maybe leo utatueleza kwa nini hukutaka kujikita zaidi. Hapo ulichokifanya tu peke yake hapa, mlichokifanya of course kimeonyesha kabisa kuna talent kubwa sana katika upande wa uigizaji.
Kila kitu kina wakati, naamini kila kitu kina wakati. Kwa hiyo tuombe Mungu, pengine labda kuja kwenye The Classic leo kunaweza kukawa ndo kumeanza kufungua safari yangu nyingine ya kuendea kwenye jambo lingine.
Yeah. Yeah.
Na hata kuja kwenye Bongo Flava Hana ambayo itafanyika Ijumaa wiki ijayo tarehe 27, pengine ndo kutafungua safari ya mimi kwenda
Kwenye uwanja mwingine.
kwenye uwanja mwingine.
Alright.
Tutakutana na watu tofauti pale na watapata burudani ambayo nadhani inafahamika kwenye show pale Alliance Francaise inakuwaje. Labda pengine labda Kipara na Nefi hapa na wenyewe pia wanaweza wakawa na chochote cha kusema. Tunakaribisha uwekezaji. Hawa ni unajua wawekezaji hawa.
My invest.
My investor.
Kwa hiyo tunakaribisha Mkubwa sana.
Hata maneno ni uwekezaji pia. Sana.
Sawa. Sasa kabla hatujaenda sana mbali, ningeomba nicheze kwa sababu hii kidogo Dr. John aliigusia hapa. Kwa hiyo ningeomba niucheze huu wimbo, halafu nitaomba niudedicate huu wimbo bwana kwa wajina wangu anaitwa Bajabir, Mwalimu Bajabir, kule Twitter anafahamika kwa jina hilo. Wanamwitaga mwenyekiti wa unafiki wa chama cha wanafiki, eh? Mwenyekiti wa chama cha wanafiki.
Mwenyekiti wa chama cha wanafiki.
Anaitwa hivyo, mwenyekiti wa chama cha wanafiki. So this is special dedication kwake, lakini pia inakuja kwa msikilizaji kwa sababu yeye directly kabisa anahusika na ujumbe ambao mmeuzungumzia humu. Yeye bwana ni mwenyekiti wa chama cha wanafiki na siku zote amekuwa akisimama kidete kabisa, na unafiki wake waga sometimes anaweka pembeni dhidi ya haki za walimu kwa sababu yeye by profession ni mwalimu.
Okay.
Peace John Walker. Kuna verse ilikuwa anacheka sana, good morning class, you know. Very very interesting. Okay, nimesema special dedication kwa our brother Bajabir kwa sababu yeye amekuwa akitetea sana mambo kadhia ambazo amekuwa akikumbana nazo walimu, na wakati mwingine huwa anatumia sasa cheo chake cha unafiki anataka kufikisha ujumbe.
Yeah.
Unaweza ukamwona kama anakandi, kumbe anatetea wakati mwingine. So shout out kwake pia. Lakini it's a song ambayo nafikiri ina some stories ambazo walau kidogo Mkoloni unaweza ukatuambia. By the way, Lukman Maloto ametuambia Ukweli Mtupu ilitoka mwaka 2002 kama kawa, kwa hiyo ni miaka 21.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So ilikuwa kuhusiana na hii ya walimu.
Yeah, kuhusiana na walimu, mama yangu ni mwalimu mstaafu, alikuwa mwalimu kwa wakati huo, na yeye alichangia kuniambia vitu vingi sana.
Okay.
Kimojawapo ni kwamba wakati ule aliyekuwa Rais Mkapa alisema walimu wapewe mishahara ikifika tarehe 25. Tarehe 25.
Okay.
Hilo ni mojawapo. Lakini pia tulikuwa tuna marafiki wengi ambao tulisoma nao, lakini baadaye walikuja katika safari ya maisha, walikuwa walimu, wengine wakawa hivi. Kwa hiyo ni watu mbalimbali. Kwa hiyo malalamiko na mambo mengi ya walimu yanasikika, yanafahamika.
Yeah.
Yanafahamika sana sana sana. Naona. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo tulikuwa tunayo hapo, hatukuweza kuyaweka yote. Tuliweza kuyaweka baadhi ambayo tuliamini kwamba haya yatatosha kufikisha ujumbe. Nia na madhumuni ni kwamba tunataka kilio cha walimu na chenyewe kisikike. Wana madai yao ya msingi sana. Ni mtu mmoja ambaye ni muhimu sana, anayepaswa kuheshimiwa na kutunzwa na kusaidiwa na kupewa kila na uwezeshaji, kuwezeshwa kwa kila namna.
Yeah.
Mwalimu.
Okay. Sawa sawa. Tunakwenda mbio mbio sana. Mi kwanza niwapongeze sana. Lukman Maloto alikuwa amewapachika jina la Social Justice Musicians. Nafikiri mmeona eh? Yani Social Justice Musicians ambao mimi directly kabisa nimelipokea na nimelipigia kabisa mstari kwa sababu mambo yote haya social justice ndio haya ambayo mmekuwa mmeyagusia.
Ndio. Ndio.
Dr. John, katikati hapa kidogo ulikuwa mkali.
Some of the interviews najua ulipigwa pigwa simu na nini, ulikuwa mkali kidogo na mambo ambayo ulikuwa yanaendelea, especially kwa rappers kutupiana maneno na vitu kama vile. Nikasema da, mpaka Dr. John katoka huko alikotoka kawa anaongea, na hisi kuna vitu ambavyo ameviona vinaendelea kwenye rap game ambavyo havimpendezi. So maswali haya mawili walau kwa haraka unaweza ukayachanganua. Kwanza, kupitia vitu ambavyo mmevifanya nyinyi, mmezungumza vitu vyote kama ambavyo mmesema, na mlikuwa mnaisemea jamii, jamii ilipokea ikafurahia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa, watu walikuwa wanacheka kwa ucheshi kwa sababu ya style ambazo mlikuwa mnatumia, lakini ujumbe ulikuwa unakwenda directly na kulikuwa kuna positivity, right, ambazo kama hivyo mtu mpaka kufikia kuban wimbo manake umemchoma kidogo, sio?
Ndio njia ya kupeleka ujumbe. Yeah. Yeah. Yeah.
So hali ilivyo sasa hivi na aina ya vitu ambavyo wanazungumza rappers, mwenyewe unatazamaje? Na je, wapo watu ambao wamepokea kijiti chenu vizuri katika muda wote ambao mmeweza kuyafanya haya? Lakini pili, ni vitu gani ambavyo unahisi kwamba vilikuwa vinakutikisa kidogo mpaka ukaamua kuzungumza? Unajua, yani unajua mpaka mtu akaona Dr. John amezungumza, unajua something is not right.
Unajua mimi hapa tuseme sisi yani huwa tunafuatilia sana kizazi ambacho kinachokuja nyuma yetu ya ambao pia wanafanya aina ya mziki huu wa hip hop.
Definitely. Yeah.
Sasa unakuta kuna mtu unampenda, unaona kuwa ni mshabiki wake. Hapa siwezi kumtaja, lakini najua unazungumzia wapi.
Yeah, sure.
Mimi ni mmoja wapo, ni mshabiki wake mkubwa tu, namfuatilia sana.
Okay.
Lakini mimi naamini kwenye subra kwamba unajua saa ingine unaweza kuwa unafanya kitu ukaona kama hauendi, kumbe unakwenda na unachukua watu kimya kimya, ni mashabiki wako hivyo unawakusanya.
Yeah.
Kinachohitajika ni ile hit song, kwa sababu kwenye mziki kuna ngazi kama nne hivi. Ngazi ya kwanza ni ile wanasema kusikika. Yaani kusikika ni kwamba sisi tunakaa hapa tunamuongelea mtu fulani ambaye hata kwenye ramani bado hayupo vizuri, lakini kwa sababu kuna jamaa mkali.
Yeah.
Alafu kuna kusomeka. Umeshaanza kutoa ngoma zile sasa watu wanazisoma vizuri yani.
Yeah.
Alafu kuna kuhit. Umeona? Sasa watu kwenye kuhit kule mtu hatajafika kweli kweli, ameshafika kwenye kusomeka, kwa amebakisha ngazi moja tu ya kumalizia kwenye mziki.
Moja tu.
Anachomoka, anaanza kujitengenezea tena mazingira kama ya kutaka kuingia kwenye labda kwenye uchawa fulani hivyo au nini, vitu kama hivyo, unakuwa unapoteza muda ile.
Sawa sawa.
Ya, kwa sababu umeshajitengenezea heshima yako kubwa, na ana heshima kubwa mpaka sasa hivi, na naamini hivyo.
Okay. No.
Na huu muziki wetu, mimi nakumbuka kabisa wakati tunaanza kurekodi pale kwa Master J, tukakuta kina Ngurumo, kina nani na watu wengine pale wazee wazee, wanasema vijana wanatuharibia kabisa muziki huu, wanaharibu muziki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hivi mimi na Mkoloni tukikaa tunasema vijana sasa hivi wanaharibu muziki.
Wanaharibu muziki. Time ya unajua, yeah.
Time yetu imefika hivyo.
Yeah.
Lakini kiukweli kwamba nafasi tuliopewa sisi ilikuwa nafasi moja kubwa sana. Ilikuwa haina ambush ambush.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa sisitiza kwamba kauli ya kwamba zama za uwazi na ukweli.
Na ukweli, okay.
Kwa hiyo tunazungumza hivi. Sasa hivi ukitaka kufanya huu muziki, kwanza unapingana na vitu viwili. Muziki wa sasa hivi ni muziki wa mapenzi na matusi ya live kabisa.
Noma sana.
Ehe. Kwa hiyo sasa ukija na muziki wa ujumbe, mimi naona watu wengi sana ambao wanajaribu kufurukuta huko, unakuta track inakaa wiki tatu, mwezi, haifurukuti kwa sababu zile zama sizo tena, na hata kama unajaribu kupush huko lazima kidogo uletee matatizo kidogo kutokana na jinsi hali ilivyo.
Zimepita. All right.
Yeah. Kwa hiyo ndio tukasema sisi tukatoa ukweli mtupu, tukatoa ripoti kamili, tumefunga buku, basi hivyo.
Walau kwa sekunde 10. Na nani kidogo unaona walipokea kijiti cha Wagosi kidogo katikati hapa vizuri.
Roma, namuona hapa eneo wa Mitego.
Roma, Nei.
Ya, na nani bwana yule jamaa, jamani bwana jina nitoka jamani.
Yeah, wapo wasanii wengi ambao wamefanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri.
Wengi.
Wapo ambao wanafanya
Tutaliweka hilo jina la tatu ukikumbuka tutalitaja.
wapo ambao wanafanya wanatumia nafasi hiyo kama ni sehemu moja wapo ya kuhangaika katika kutafuta maisha.
Alright, Mkoloni, Dr.
Yeah.
John, mimi nawatakia kila laheri kwenye show yenu ya next week ya Bongo Flava Honors. Tutakutana pale na the whole team, au sio bwana? Yeah.
Utakuja na nani?
Na team Na timu yangu hii hapa.
Utakuja na nani? Watemeke wa Mbagala, Upanga au Kariakoo?
Asante sana.
Hii bado.